Licha ya ile gari ya Diamond Platnumz kuleta gumzo sana kunako social networks zote ambazo unazifahamu wewe. Hapa mimi nazungumzia pia mitandao ya kijamii ambayo Gossip kama Gossip pia tunafahamika huko hivyo. So ukiandika GOSSIP utatukuta tuko mwanana kabisa. Usisahau pia kwamba tunapatikana Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ndo huko ambako si tunapatikana, tuko makini kabisa. Lakini pia usisahau kwamba baada ya zile michongo ambazo Gossip tulikusogezea kuhusiana na gari la mtu mzima Diamond Platnumz na Zari pia akiwa ameriposti mara nyingi vya kutosha, na imeonekana pia ni gari ambalo Zarina mwenyewe Hassani amelifurahia ile kinoma. Unajua zile bidada amefurahia sana lile gari la ex boyfriend ama ex husband, kwa sababu sasa tuna watoto bana, tunalindiana heshima au vipi? So kumekuwa na mambo nyingine nyingi ambazo zinaendelea. Hii ni kati ya Zari mwenyewe pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Kama ambavyo wewe pia inawezekana unatamani kuona wawili hawa sasa hivi wanarudiana. So kumekuwa na mchezo ambao watu wengi nafikiri wanashindwa kuuelewa kwamba hawa jamaa wamerudiana, wanaishije ishije. Nafikiri pia kulikuwa na matamanio ya watu wengi kuona wanatupostia video ama picha ambayo wako pamoja ile close, unajua zile. Sasa jana wamekata kilimilimi. Baada ya kukata kilimilimi, lakini maneno yakawa mengi sana. Unajua tena sisi wabongo ni kawaida yetu bwana, maneno yakawa mengi sana kwamba I say hawa jamaa kwa huu karibu ambao wako nao. Nafikiri pia kama umepata bahati ya kutizama hii michongo ama zile clip video ambazo Gossip tulizipost nyuma akiwa Diamond Platnumz pamoja na Zari, ziwe ambavyo wanaitana itana kwenye gari na nini. Lakini pia nafikiri hapa nitajaribu kukurudishia as time inaruhusu uweze kuona huu karibu huu umezua gumzo sana ise. Makomenti yamekuwa mengi sana. Sijui kwa nini Diamond Platnumz usirudiane na bibie kutokea UG Uganda, afu tukamaliza hizi mambo mengine yakakaa poa brother, lakini huwezi pia kulazimisha mioyo ya watu. Itoshe tu kwamba wao ndo wanafahamu kwenye mioyo yao kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu comment za viporo pia zimekuwa nyingi wanangu, mimi naishi nazo sana. Dropisha pia kupitia press ya comment hapo chini, ambapo ni comment press, andika chochote, mimi nitafanyia kazi. Moja kati ya njia nzuri ya communicate mimi na wewe ni wewe kudropisha hapo chini comment yako, kile ambacho una feel na vile ambavyo unaamini mimi ninaweza nikaishi nacho. Wengi mmekuwa mnauliza pia kuhusu hizi mambo, lakini usisahau pia pembeni hapo uko na maandishi mekundu ambapo ni kwa ajili ya subscribe press, and pembeni pia ni turn on notification kengele. Hiyo ni kiingilio chako kabisa cha halali mwanangu, huna zaidi ya hicho. So turn on notification kengele, lakini pia ukisubscribe si tunakuona kwa haraka zaidi, lakini wewe unakuwa wa kwanza kutuona hata kabla sisi hatujakuona, au vipi? Sijui tunaelewana kwenye hili. Nina vibe langu leo, sijui kwa nini, lakini moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nicheke sana ni hizi mambo ambazo zinaendelea. Diamond Platnumz akiwa pamoja na Bibi Zari kunako gari lake ambalo ni jipya, wameamua kuwafurahisha wale ambao sijui nisemaje. Anyway, ile video inayowaonyesha Diamond na Zari wakila bata pamoja imezidi kuzua gumzo kiukweli, baada ya kuonyesha wawili hao wakifurahi pamoja. Hata hivyo, wameenda mbali zaidi zaidi baada ya kusogeleana kama wapenzi. Kumbukwe kama wapenzi hawa ni wazazi na bado hawajaweka wazi kama wamerudiana. Diamond amenunua gari lenye thamani ya dola 60,000, milioni 65 kumlazi. Milioni 65 ambazo ukikalculate hapo ndugu yangu ni kama bilioni 1.5 za TZA, TZA Tanzania. Yani ni bilioni 1 kama na nusu hivi. Mkoko huu. Unakumbuka ndugu zangu kina Mwijaku alikuwa anapigishana kelele, kumbe Mwijaku anamiliki gari la milioni 7 alafu anamponda Diamond. Hii alitusogezea Aristote ambaye alishangazwa na Mwijaku kwamba unatembelea gari ya milioni 7 alafu unamdisi mnyama mwenye mikoko yake. Sasa hivi mtu kaleta gari la 1 billion point something hivi bwana, anaitwa Diamond Platnumz. Unapoambiwa bilioni 1.5 ni kwamba ilibaki kama 500 fulani hivi iwe bilioni 2 gari ya kutembelea. Kuhusu mafuta usiulize, hizo ni mambo zingine. Nafahamu ndugu zetu wale tunamiliki zile ST zetu, Michongo ya mafuta tu inakuwaga mchongo sometimes. So Platnumz sasa hivi ni sayari nyingine pia anaiwakilisha vizuri Tanzania. Mimi naitwa Samba, unachokitizama hapa ni GOSSIP, Gossip I mean. And tomorrow pia tutakuwa hapa hapa kwa ajili ya kukujuza mengine mengi zaidi. Lakini pia usisahau kwamba Tinga nambari moja liko macho sana. So anytime, anytime, any day tutakuwa hapa tayari kukuinform.